Hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Tabarak wa Taala kwa kule kutuafikia kwa siku ya leo kuweza kukutana katika msikiti kama huu, miongoni wa misikiti iliyo chini ya usimamizi wa Al-Hikma Foundation. Sheikh Nuruddin Kishk hafidhahullah amesema ya kwamba misikiti iliyoko chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ndani ya mji wa Dar es Salaam na nje ni takriban misikiti 60. Hili limenifurahisha tena sana kwa kuonesha ya kwamba watu wana mshikamano na watu wana umoja. Si rahisi wala uwepesi kwa misikiti 60 kuwa pamoja baada ya taufiki ya Allah Tabarak wa Taala. Ni juhudi kubwa ambayo kwamba imefanywa na Al-Hikma Foundation, na hapa tumepata picha na taswira kuonesha ya kwamba Al-Hikma lengo lake kuu ni kutaka kuhoisha umma na kuleta umma pamoja. Nasaha yangu kwa sote, tuzidini kushikana, kwa sababu aljamaatu baraka walfurqatu adhab. Kuwa pamoja na watu wakiwa na mshikamano ni baraka, na watu kuwa mbalimbali basi ni adhabu. Leo wameshinda watu kwa umoja wao, na leo wameshindwa watu kwa kufarikana kwao. Hakuna kitu miongoni wa vitu na hakuna jambo miongoni wa mambo yanayoleta ushindi kwa watu kama mshikamano na umoja. Mwenyezi Mungu atupe mshikamano, Mwenyezi Mungu atupe umoja, na Mwenyezi Mungu atupe upendo. Maudhui yangu ya leo kwa kadri Allah Tabarak wa Taala atakavyotuafikia ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Abdullah ibn Abbas. Alimwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi takufundisha wewe maneno. Akamwambia, ihfadhillaha yahfadhk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Limadha? Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alimwambia, ya ghulam, ewe kijana, mimi takufundisha maneno. Akamwambia, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, tampata Allah yuko mbele yako tayari kukusaidia na kutetea pindi unapofikwa na misukosuko na mambo. Kisha akamwambia, ukiomba muombe Allah Tabarak wa Taala, na ukitaka msaada taka msaada kwa Allah Tabarak wa Taala. Kisha akamwambia, fahamu na kutambua na kujua, lau umma majini na watu watajikusanya kwa lengo la kukupa manufaa na kukunufaisha, hawawezi kukunufaisha na kukupa manufaa isipokuwa manufaa aliyokuandikia Mola wako. Na lau majini na watu watajikusanya kwa lengo la kutaka kukudhuru, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa dhara alilokuandikia Mola wako. Kwa nini yote hayo? Ni kwamba kalamu ishanyanyuka na wino shakauka. Ni mwanadamu katika ulimwengu asihadaike wala kubabaika kwa vishindo na vitisho na mambo wanaoneshwa na waja. Leo ni ulimwengu wingi wa watu kunyoshea watu vidole, kuambia watu wewe, lakini usitishike na wewe ya mtu iwapo wewe hiyo atakwambia pindi ambapo kwamba umesimama kwa haki kwa jambo la kumridhi Mola wako. Tambua kama Muislamu, na sote yafaa tutambue ya kwamba mambo hapa ulimwenguni, mambo hupelekwa na Allah tabaraka wa taala. Mambo yote kwa yote yako mikononi mwake. Wanadamu na waja sisi ni sababu tu, lakini wingi wa wanadamu na wingi wa Islamu, sisi tumekuwa na hofu na kicho kudhani ya kwamba mambo hupelekwa na watu. Tumesahau ya kwamba mambo hupelekwa na Allah tabaraka wa taala. Wakitaka waja kukudhuru, ikiwa Mola wako hataki, huwezi kudhurika. Wakitaka waja kukunufaisha, kukupa manufaa, ikiwa Mola wako hakutaka, hawawezi kukunufaisha. Na mifano ipo kutokamana na kulingana na sheria yetu ya Kiislamu. Lakini kwa kuwa muda ni mfupi, tushike kipande cha kwanza kinachosema hifadhillaha yahfadhk, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, Allah atakuhifadhi. Suala langu kwenu nyinyi, ili tutembee pamoja kwenye muhadhara huu, vipi utamuhifadhi Allah? Kwani amekosa, ameshindwa kujihifadhi mpaka atake hifadhi kwetu? Kumhifadhi Allah ni vipi? Nani atajaribu? Naam, kumhifadhi Allah hataki security. Kumhifadhi Allah bittibai awamirihi wajtinabi nawahihi, huko ndiko kumhifadhi Allah. Allah tabaraka wa taala hutaka kufuatwa maamrisho yake na watu waepukane na makatazo yake. Tukisimama kwa hayo, takuwa tayari tumesimama kumhifadhi Allah tabaraka wa taala. Natija iko wapi? Natija iko kwenye tusimamapo kwa kumhifadhi Allah tabaraka wa taala, kwa kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake, basi asili yake Allah tabaraka wa taala hakuachi peke yako pindi unapofikwa na mambo. Mfano mzuri, Mtume wetu Ibrahim alayhi salam alisimama kwa msimamo kuketi mbali na watu wake, bali hata babake, kwa kuwaona wanavyoviabudu sivyo vinavyostahiki kuabudiwa, wala siye anayestahiki kuabudiwa. Mpaka siku moja akawaambia watu wake, uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi, fedheha kwenu na aibu kwenu na ujahili kwenu kwa munavyoviabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Jamaa walikasirika sana na waliudhika sana kwa kauli hii ya Ibrahim. Basi wakasimama wakanena, harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Hey, chomeni huno, wanusuruni miungu yenu ikiwa nyinyi mutasimama kulifanya hilo. Basi vitabu vya hadithia zilikusanywa kuni. Kuni sijui kikwenu mwasemaje, Waweza ikawa naendelea na muhadhara, kumbe niko peke yangu hapa. Kuni ni kuni, eh? Naam. Kuni hizi zinazotumika kupikiwa chakula, ingawa wataalamu wa mambo wasema ya kwamba chakula kinachopikwa na kuni ni tamu kuliko chakula hata kinachopikwa na gesi, kina gas cooker. Is it true? Ni kweli maneno haya? Ni kweli eh? Wazee wetu watingisha vichwa sana pale, kwa sababu zamani kuni zilikuwa nyingi, sasa hivi ni wakati wa gas cooker, lakini waona kweli iko tofauti ya chakula cha zamani na chakula cha sasa. Na zikakusanywa kuni. Zilipokusanywa hizi kuni, moto ukawashwa. Moto ulipowashwa, Mtume Ibrahimu katukuliwa, karushwa kwenye moto. Aliporushwa kwenye moto, moto uliokuwa mkali, Ibn Abbas asema hata lau ndege wenye kuruka kwa mabawa wangelipita kwa juu ya moto ule, ingekuwa ni sababu kwa ukali wa moto wale ndege kuanguka kwenye moto. Moto ulikuwa mkali sana. Basi aliporushwa Jibril alayhi salam akaenda paka kwa Mtume Ibrahim, kamwambia, alaka haja, una haja ya usaidizi nikusaidie? Mtume Ibrahim akamwambia, amma ilaika fala, kiwa msaada utoka kwako mimi sitaki. Kamwambia, fasal rabbaka, muombe Mola wako mlezi. Akamwambia, ilmuhu bihali, ilmu yake Mungu hujua hali yangu. Pale pale Mwenyezi Mungu akasema, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Angalieni, kapata hifadhi ya Allah. Ule moto ulizimwa kwa ukali uliokuwa ukiwaka, ulizimwa kwa ubaridi ambao kwamba wanazuoni wasema lau Mwenyezi Mungu angelisema, asingelisema wasalama, ule ubaridi wake ungelimtia maradhi na kumdhuru mtume wa Mungu Ibrahim alayhi salam. Manake Mwenyezi Mungu aliuzima kabisa. Hatuwezi kufananisha mambo ya Allah na mambo ya kilimwengu, lakini kwa kupiga mifano ili tuzidi kufahamu mambo, kama ubaridi niliouona mimi Lushoto, nilikwenda Lushoto Kidawa. Basi tulipofika, mwenzangu akateremsha mguu wake kutoka kwenye gari, akashukisha mguu kabla yetu sisi. Kaona mtu ameregesha mguu na mlango akaufunga, akasema hapa lipo, akasema hapa si pa kawaida. Na naam, kama nilivyodhani na ndivyo mambo yalivyokuwa. Ilikuwa hata kuoga kwetu ilikuwa mtu mpaka atake ushauri na nafsi yake, nioge au sioge? Maanake weza nikaoga nikaganda kwa ubaridi, ikawa ndo sababu ya kifo. Lakini ubaridi ulikuwa mkali sana, na ni sehemu nyinyi mwaijua zaidi kwa kuwa Lushoto iko huku kwenu. Lakini Mwenyezi Mungu akautuliza moto na moto ukatulia tuli. Kwa ajili hiyo, hapa ni mfano mzuri sisi twapata kwamba ukisimama kumhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Moja. Mbili, twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad siku hiyo ataka kulala kwenye tandiko lake, mara Jibril alayhi salam amjia Mtume kumwambia usilale kwenye tandiko lako unalolala siku zote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitizama nje baada ya maneno hayo, Alikuta nyumba yake imezungukwa na maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumalizwa. Nifanyeje? Kwa hikma gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa amelala na Ali radhiallahu anhu. Mtume akamwambia, lala kwenye tandiko langu, jifinike na blanketi yangu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ali, ili Mtume atoke ajihifadhi na maadui. Angalia Ali radhiallahu anhu, kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita wala hakujali, alipanda katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote ni mahaba na mapenzi ya maswahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata huyu Ali aliwahi siku moja kuulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi lilikuwa penzi lenu na pendo lenu la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min ma'il baridi ala dhama. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mali zetu. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watoto wetu. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko baba zetu. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mama zetu. Tulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata maji baridi kwa mtu aliye na kiu. Angalia mapenzi yao ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wako tayari kujitoa muhanga wao kumalizika kwao, lakini kunusurika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni picha na elimu na mafunzo tunaopata sisi ya kwamba ikiwa kweli twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusimame vilivyo na Mtume, tusidai madai wala tusiwe na mashiko ya kushika, tunene ya kwamba twampenda lakini hatumpendi. Kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ikiwa kweli twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuoneshe mapenzi yetu kwa kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini naweza nikasema isipokuwa kwa wale waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala, lakini nasema kwa kinywa kipana, kwa dunia ya leo wingi kati ya Waislamu tunamkhalifu Mtume, tungadai madai ya kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ulimwengu kusimama kuweza kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitutizama watu wakatuona ya kwamba sisi wenyewe tumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi wenyewe ndiyo sababu ya kutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wangapi kati ya wazazi na ni wangapi kati ya vijana tunaokwenda kunyolewa nywele, tukaenda tukataka sampuli fulani na staili fulani, na hiyo staili huingia katika kifungu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kunyoa nywele huku chini wakabakisha juu. Lakini ni wangapi kati ya vijana walionyoa staili ya Balotelli ilipotoka hiyo staili? Ni wingi kati ya vijana, bali hata kuna wengine ni wazee. Lakini hata kwa kukata kwao nywele na hata kwa kunyoa kwao nywele, walinyoa kwa sampuli ambao kwamba ni kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyotaka. Ikiwa hata kwa nywele zetu hatuwezi kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kumwandama Mtume kwa mengine? Ni wangapi wanaokwenda kwa vinyozi kunyolewa, akamwambia ya kwamba nifute ndevu nibakishe masharubu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema futeni masharubu au punguzeni masharubu, acheni ndevu. Tutizame tu kwa hayo, wacha mengine. Ndio pale nsemapo siku zote, ikiwa kweli twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tusimame kwa kuandama mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Ali akalala. Alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatoka. Kwa dunia ya leo, lau Mtume akikwambia hivyo, ungemwambia? Kama huoni haya, waweza mwambia direct Mtume, ukamwambia ya Rasulullah, umeletwa kutuongoza, hukuletwa kututoa chambo. Huku nkuuana kufa peke yako, mimi simo. Kulingana na imani zetu namna tulivyonazo kwa wakati huu wa sasa. Au uwezo ukamwambia Mtume indirect, ukamwambia nisubiri basi, naenda kukojoa hapo nitarudi. Mtume akakusubiri, ukaruka ukuta huyo mpaka alfajiri, Mtume hukungoja wewe, hukurudi tena. Kwa nini? Kwa sababu pendo letu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa chache na liko chache. Twastahiki sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini masahaba walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Abu Sufyan aliwahi kusema, ma raaitu ahadan minan nasi yuhibbu ahada ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sijawahipo mimi kuona mtu akipendwa na watu au watu wakimpenda mtu kuliko pendo la watu wa Muhammad kumpenda Muhammad au Muhammad kupendwa na watu wake. Ina maana walidhihirisha mapenzi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha yangu kwetu sote, tumpendeni Mtume na ni haki yetu kumpenda Mtume. Ibnul Qayyim asema, lillahi haqqun laysa li'abdihi wa li'abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahida min ghairi tamyizi wala furqani. Mwenyezi Mungu ana haki na mtume ana haki. Tusichanganye haki mbili hizi tutaka kuzifanya ni moja. Iko mahali wote wastahiki kupata haki hiyo, kwa mfano kumpenda Allah na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna hukuku nyingine ni za Allah tabaraka peke yake, ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana haki hizo. Ukenda ukiangalia namna wanazuoni walivyofafanua maneno haya, utakuta ya kwamba miongoni wa mapenzi ya kumpenda Mtume na haki miongoni mwa haki za kupawa Mtume ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu yatadhihirika mapenzi yao kwa kumpenda Mtume, kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusimameni kwa kumwandama Mtume, tusisimame kwa madai na mashiko kwamba twampenda lakini hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka. Alipotoka, riwaya ni mbili. Kuna wanaosema ya kwamba Mtume alipokuwa ametoka alitukua mchanga na akawa anawarushia wale maadui, na huku akisoma suratu Yasin mpaka kafikia kwenye aya inayosema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum la yubsirun. Tumejalia na tukajalia mbele yao vizuizi na nyuma yao vizuizi. Riwaya mbili, kuna riwaya yasema ya kwamba walikuwa macho na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita hapo hapo na wao hawakumwona. Kuna na riwaya yasema Mwenyezi Mungu aliwatia usingizi, basi ikawa walilala na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita hapo hapo. Lakini hapa nataka kidogo kuliweka wazi kwa ufahamu wangu finyo wa kielimu alionipa Allah tabaraka wa taala, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum la yubsirun, sio pasipoti ya kutoka Tanzania kwenda Mombasa. Ati sifike pale boda ukaambiwa lete pasipoti ukasema pale pale ukawasoma waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim, ati wasikuone kisha upite wewe uende Mombasa, waenda fungwa, waenda jela. Kuwa makini na tahadhari. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita na wala hawakumwona. Na hilo Hata kwa Allah tabaraka wa taala, kwanza kwake si tatizo kabisa. Huweza mwanadamu ukawa na macho lakini macho yako yasisikie, macho yako yasione. Huweza ukawa una masikio lakini masikio yako yasisikie. Mfano ni ule mshairi asema, laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayatan liman tunadi walau naru nafakhta biha adhat walakin anta tanfakhu fi ramad. Angalia haya maneno ni mazito sana. Laqad asma'ta law nadaita hayya, ungelisikika la ungekuwa huwaita na kuwalingania wale ambao kwamba wana uhai. Walakin, lakini la hayatan liman tunadi, hawana uhai wale ambao kwamba unawalingania na kuwaita. Kuna watu leo kwa dunia leo wangaonekana wako hai, watembea kwenye mgongo wa ardhi, lakini wao ni maiti, wamekufa kitambo. Akapiga mfano kwa kunena, walau naru nafakhta biha adhat, lau moto utaupuliza moto utawaka na kutoa mwangaza. Walakin anta, lakini wewe, tanfakhu fi ramadi, wapuliza kwenye majivu. Majivu mwasemaje? Ni hivyo hivyo majivu. Leo naenda vizuri, si kama jana, alhamdulillah. Kidogo kidogo na mimi nitazoea, nikija kwa mara nyingine basi tutakwenda sambamba kwa matemshi na matemko na lugha iliyoko hapa inshallah. Lakini hilo liko na hilo lawezekana. Hata mimi husema sana, nasema kwa darasa zetu na hutuba zetu tunazozitoa Ijumaa, mashekhe hawanyamazi, kila leo wanazungumza na kusema, kwa nini jamii haibadiliki? Kwa nini jamii badala ya sisi kuona mabadiliko ya kusonga mbele twaona twarudi nyuma? Nikasema ni mawili, ni ima umma ni mayit, umma umekufa, au ni ima sisi wazungumzaji tumekosa ikhlas. Lakini watu tembea kwenye mgongo wa ardhi na watu wamekufa na watu hawapo. Hatari sana, na lazima tuwe makini sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihifadhiwa na Mola wake kwa sababu alisimama kumhifadhi Mola wake. Twende kinyume chake sasa, kulingana na wakati namna tunavyokwenda. Sote twamjua Firaun laanatullahi alayhi. Firaun alisimama sana kwa kutaka kudai ya kwamba yeye ni Mungu, bali alidai sio kutaka tu, kulingana na Qur'ani namna inavyotufundisha. Kwa miaka 40 ilikuwa akidai na kusema ma lakum min ilahin ghairi, nyinyi hamuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Kisha mwishowe akaja akasema ana rabbukumul ala, mimi ndiye mola wenu mlezi niliye juu. Angalia hapa, mwanadamu ghururi za kidunia zikimchukua na mughafala wa kidunia ukimchukua, sote tukubali ya kwamba mwanadamu katukuzwa na kunyanyuliwa na Mola wake. Mwenyezi Mungu asema, walaqad karramna bani adam wahmalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Angalia, mwanadamu kafadhilishwa kuliko vingi vilivyofadhilishwa. Suala kwenu nyinyi, katika mwanadamu na malaika nani bora zaidi? Jibu, na tukikosa kwa sote, shekhe yuko hapa atafafanua wakati tukimpa nafasi. Kimtizamo wa kutizama ni kwamba Mwanadamu ikiwa utasimama vilivyo kwa kumwogopa Mola wako, kwa kufuata maamrisho ya Mola wako na kuwavukisha bahari wana wa Israeli walipovuka. Na hapa nataka kutoa faida nyingine kando na hizi, ni kwamba siku zote keti na watu waliowema, ili hata ukipata babaiko wa kuregesha kwa Mola wako. Si watu wa Mtume Musa walipokuwa Firaun na majeshi yake wanawafukuza wao, walipokwenda wakaiona bahari hii hapa, watu wa Musa wakasemaje? Inna la mudrakun, kwisha, sisi tushakamatwa na sisi tushashikwa. Akawaambiaje? Inna ma'iya rabbi sayahdin, tulieni tu, wacheni papara chembelecho Sheikh Kishki, musiwe na babaiko, nina Mola wangu mlezi atatuongoza kwa kutupa miongozo sisi tufanyeje. Wakaambiwa wapasue bahari. Angalia hapa, imeingia faza na babaiko kidogo kwa watu wake, akawaregesha kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojificha na Abu Bakar radhiallahu anhu, Abu Bakar alitokwa na maneno kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna ahdahum nadhara tahta qadamaihi la absarna ya Rasulullah, lau mmoja wao atachungulia tu atatuona. Akamwambiaje? La tahzan inna Allaha maana, usiwe na babaiko, Allah yuko pamoja na sisi. Hapa ni mtu saa zote takaketi na marafiki wema wenye kumpeleka kwema pindi anapofikwa na mambo. Usiketi na marafiki waovu, ukifikwa na mambo wakazidi kukutokomeza, kukupeleka pabaya. Mfano kule kwetu Mombasa, aliozeshwa jamaa mmoja, na alikuwa ni mtu ama kijana mwenye haya nyingi, mpole mpole. Basi siku hiyo marafiki zake wale walimwambia, kikwetu kule twasema utatuchoresha, yani utatuaibisha wewe, namna vile watu walivyo msikitini, hutoweza kukubali kwamba umekubali kufungishwa ndoa. Sasa kwambia tulia, iko kazi tutaifanya, utaingia msikitini kiushujaa kabisa na mambo yatapita sahali na uwepesi. Sawa. Basi ilipofika karibu na wakati wa kufungishwa ndoa, jamaa walimpa bangi. Angalia mambo yalivyo mabaya haya, na hakuna kitu kiovu katika huu ulimwengu kama bangi. Bangi waliwahi kuvuta watu bangi sehemu fulani, baada ya kuwa zimewakolea zile bangi, ikapita ndege juu. Basi wakaitizama, mmoja kwa bangi kumkolea akasema ya rais ile. Mwingine pale pale akamwambia ha, wote washakula bangi, akamwambia ha, si ya rais ile tena. Akawa sasa wateta tayari mvutano. Basi sasa yule ambaye usema kwamba si ya rais ataka kutoa ushahidi na ushuhuda kuonesha kwamba si ya rais, akaambiwa haya tupe, akasema lao ingekuwa ya rais kwanza ingetangulia mapikipiki kabla ya gari ya rais ama ndege ya rais. Mangapi haya? Ona hatari ya bangi. Sasa ataka kuona mapikipiki kwanza, ile skoti hiyo imepita, kisha ndio na ndege ifanyeje ipite. Lakini ni hizo bangi. Vijana, bangi za tupeleka pabaya, tuacheni bangi. Kunao vitu vizuri zaidi ya bangi, na Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Tayib, basi wakampa bangi. Walipompa bangi, alipoingizwa msikitini, watu wakimtizama vile namna anavyoingia, watu wakajua wazi leo mambo yapo hapa. Basi akaingizwa, watu wakaswali.
Baada ya sala kapawa mkono sasa na kadhi kuozeshwa, kaambiwa umekubali kumuoa binti fulani wa fulani kwa ridhaa yake na ridhaa ya wali wake kwa mahari mliosikilizana. Basi pale pale akamwambia kadhi, nimekubali kukuoa kwa mahari tuliosikilizana. Tayari kwa bangi kumkolea, utaka kumuoa nani? Utaka kumuoa kadhi. Ikawa ni marafiki wamempoteza na marafiki wamemdanganya. Sasa alipoambia watu wake, inna ma'iya rabbi sayahdin, nina Mola wangu mlezi atanipa miongozo ya kufanya. Basi akaamrishwa ipasue bahari, akapita na watu wake. Firaun laanatullahi alayhi akataka kujionesha ya kuwa yeye ndiye Mungu wa haki, akaambia watu wake tupiteni. Walipopita, ilipofika katikati, Mwenyezi Mungu akawagharikisha. Firaun akaghariki, na wakati wagharikishwa Firaun alitaka kuamini, Mwenyezi Mungu akakataa imani yake. Kwa nini? Kwa sababu siku zote hakusimama kwa kumhifadhi Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala amekataa kumhifadhi. Sasa ni mafunzo haya twapata, na kukataa kuhifadhika na Allah tabaraka wa taala, mpaka Jibril alayhi salam asema hakuna nilichokichukia kama nilivyomchukia Ibilisi yauma umira bisujudi fa aba an yasjuda. Nilimchukia sana Ibilisi, lakini kisha sema hakuna nilomchukia zaidi ya kumchukia kuliko Firaun. Asema siku ya ghariki na siku ya didimia kwenye bahari, niliogopa asijakatokwa na kalimatul ikhlas, nikachukua pande la dongo nikampiga nalo kwenye mdomo wake. Lakini kisha asema Jibril alayhi salam, nikampata Allah ana hasira zaidi kwa Firaun kuliko hata mimi. Hapa ndugu zanguni, twapata imani, katika imani twapata picha ya kwamba lazima uwe makini sana. Saa nyingine mpaka hawa wanyama huweza kukulani. Kuna riwaya sema, idha ajdabatil ardu qalatil bahaimu hadha min ajli usati bani adam la'ana Allahu usata bani adam. Subhanallah. Asema idha ajdabatil ardu, ardhi pindi inapokauka, ukame, chakula hakuna, hakuna mvua. Qalatil bahaim, wanyama husema hadha min ajli usati bani adam, hii ni kwa sababu ya wenye kuasi kati ya wanadamu. Laana Allahu usata bani adam, Mwenyezi Mungu walani wana wa Adamu. Angalia, mpaka paka, mbuzi na ng'ombe wanakuombea laana. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja lilipita jeneza, akasema mustarihu wa mustarahu minhu. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu? Mtume akasema al-abdul mu'min idha mata, mja mumin pindi anapokufa na anapoondoka, yastarehu min nasabi dunya wa adhaha, hustarehe kutokamana na mazito ya dunia na udhia wake. Wal abdul fajir, na mtu muovu, yastarihu minhu al-ibad wadawab washajaru. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na mtu muovu naye akifa, basi watu hustarehe kwa kifo chake, hustarehe al-ibad walbilad washajar wadawab. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema miji hustarehe kwa kuondoka mtu muovu, watu hustarehe kwa kuondoka mtu muovu, miti hustarehe kwa kuondoka mtu muovu, na wanyama hustarehe na kufurahi kwa kuondoka mtu muovu. Ndio pale ukaambiwa hapa duniani wastahiki kuishi kwa wema, wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman waa. Sote ni mazungumzo baadaye.
Na sote ni historia baadaye. Tuwe mazungumzo bora na historia bora kwa wale watakaokuja baadaye. Sasa Firaun kwa kusimama kwake kutotaka kumhifadhi Allah tabaraka wa taala ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kukataa kumhifadhi. Lakini angalia mitume wa Allah walisimama kumhifadhi Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala akasimama kuhifadhi wao. Na sisi sote, haya ni masomo kwetu. Ukisimama na Mola wako, Mola wako atasimama na wewe. Mwenyezi Mungu siku zote hana sifa ya kukhalifu ahadi. Na Mwenyezi Mungu siku zote anza yeye amalize. Angalia mfano mzuri, angalia wale vijana walioamua kuamini, Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akawazidishia uongofu. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wao ni kikundi cha vijana walioamini na kutaka kumwamini Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akawazidishia wao uongofu. Vitabu vasema awalan jaa al-imanu thumma ziyada min Allah tabaraka wa taala. Kwanza wao waliamini, kisha Mwenyezi Mungu akawazidishia. Isitoshe Mwenyezi Mungu asemaje? Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipoamua wao kuketi mbali na haki, Mwenyezi Mungu basi akawatokomeza huko huko, wasione haki wala wasione ya usawa. Siku zote utakavyosimama na Mola wako na sisi tutakavyosimama na Mola wetu, ndivyo Mola wetu atakavyosimama na sisi. Napendelea tukomeni hapo kwa leo inshallah. Naona wakati wa adhana tena tayari. Tumkaribishe shekhe wetu aweze na yeye kutupa nasaha zake, na hapa nilipoachia na yeye aweze kuchangia, na ikiwa nimekosea basi naomba nikosoe. Falyatafadhal mashkuran wa majura shekh.
Na tulikuwa tukisikia hapa vitu vikitoka, aya, hadithi, akwali, mashairi. Watanzania tunasema vyombo vilikuwa vikimiminika. Mashaallah. Natumai mtakuwa mmemuelewa Sheikh. Kuna mtu hajaelewa chochote? Kiswahili cha Mombasa na cha kwetu Dar es Salaam kinafanana, isipokuwa tu baadhi ya matamshi. Wenzetu wakisema watu wameteta, wanakusudia wamegombana. Sisi tukisema kuteta, maana yake kusengenya. Tumeelewana Bongo eh? Wale wanatetana maana yake wanasengenyana, wanarambana kisogo, si ndio? Lakini mtu wa Kenya akikwambia bwana, nasikia una watu, umesikia fulani na fulani wameteta. Sisi kwetu kuteta, kusengenya au kunong'ona, njoo tutete, yani tuzungumze faragha. Lakini kuna neno moja ambalo wenzetu mara kwa mara wanalitamka sana na wabongo liko tofauti, kuregea. Mkenya hata hasa mtu wa Mombasa akisema kuregea anakusudia kurudi. Kurudi, nitaregea, ameregea, yani anarudi. Sisi kuregea, unaregea nguvu una. Sisi ile kurudi ni kurejea, kurejea, au sio? Na kuregea ile regerege, au sio? Legelege. Kwa hiyo na hakika maneno kidogo yaliyowapiga chenga ni machache, si ndio? Na mashallah Sheikh Obo amejitahidi. Shekhe wake Sheikh Ali Bahero angekuwepo hapa, akiamua kuwachanganyia mumuelewe, anaweza akasema Mtume siku moja alipita utotoroni. Sasa utotoroni unajua?
Kwa hiyo bismillah, mashallah, Mwenyezi Mungu alipotuumba, maana hizi lugha ni lugha za ajabu sana, kila mmoja ana matamshi yake. Nakumbuka siku moja nilikuwa Mombasa kidawa, tukiwa tunakula chakula, mimi kwenye chakula niliona kuna mtindi, nikaomba mtindi. Nikaona watu walinikata macho sana. Hey, shehe anaomba mtindi. Nikamba jamani, mbona mnashangaa sana? Mtindi kwetu pombe. Wakawa wananishangaa kweli wabongo. Yaani mbongo shehe anataka mtindi. Nikawa kwetu sisi mtindi ndio huo mtindi, akasema sisi kwetu maziwa lala. Na hii pombe kwao nini? Tembo. Na tembo pia eh? Ndivyo ya Khatib, si ndio? Na mtindi pia si ndio hiyo nani eh? Sasa mtindi hii maziwa mgando wao wanaitwa maziwa lala, na mtindi wanaita wao ni pombe, na lugha nyingine pombe wanaita tembo. Tumefahamiana Waislamu? Lakini mashallah yeye ameeleweka. Shekhe alikuwa akizungumza mada inayosema muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ametupa mifano ya manabii, ametupa mfano Nabii Ibrahim alayhi salam, namna alivyomhifadhi Allah, Allah naye kamhifadhi mpaka akasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukasema ewe moto kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa tayari kumhifadhi Allah, bi maana kuhifadhi maamrisho yake, kufata maamrisho yake na kuepuka makatazo yake. Ndipo alipomhifadhi Allah, Allah naye akaingilia kati akamhifadhi. Akatupa mfano Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye vile vile alimhifadhi Allah, Allah akamhifadhi na vitimbi vya Makuraish walitaka kumuua, akamlaza Ali ibn Abi Talib katika kitanda chake au tandiko lake, na Mtume akatoka akachukua mchanga akawamwagia, huku anasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun, na Allah akamhifadhi. Vile vile Ali naye amelala kwenye kitanda kile, kajitoa muhanga, lakini walishindwa kumfanya chochote. Allah akamhifadhi kwa sababu alimhifadhi Allah. Musa alayhi salam vile vile alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na wenzake, yeye na Harun na wafuasi wake, inna la mudrakun, kwamba tayari washatukamata hawa. Allah akamwambia kalla, si hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdin. Musa watu wake walimwambia inna la mudrakun, ewe Musa tushakamatwa, ushatuponza tayari wewe. Musa akasema hapana, kalla, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, akasema si hivyo, niko na Mola wangu mlezi ataniongoza. Alikuwa na wafuasi wake, mbona hakusema qala kalla inna ma'ana rabbuna sayahdina? Mbona alisema tu kalla, sivyo, hakika yangu mimi niko pamoja na Mola wangu, yani Mola wangu yuko pamoja na mimi, ataniongoza njia. Na hakuwa peke yake, kwa sababu yeye alikuwa ni mu'min na yeye alimhifadhi Allah kuliko wale wafuasi wake. Kwa hiyo siku zote ukitaka Allah kuhifadhi, na wewe jitahidi umhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala.
Amigo TV, V, V.